China imepiga marufuku matangazo ya BBC World News kuruka nchini humo. Uamuzi huo umechukuliwa Alhamisi hii na mamlaka inayosimamia matangazo ya redio na runinga. China imeikosoa BBC kwa namna inavyoripoti kuhusu masuala ya virusi vya korona na kushtakiwa kwa watu wa jamii ya Uyghurs. Mamlaka hiyo imesema ripoti za BBC World News kuhusu China zimekiuka kanuni za utangazaji, ikiwemo takwa kuwa habari inapaswa kuwa ya kweli, yenye usawa na isiyoichafua nchi. Imesema maombi ya BBC kurusha matangazo kwa mwaka mwingine hayatokubaliwa. BBC imedai kuwa imefedheheshwa sana na uamuzi huo. Channel ya BBC World News huruka dunia nzima kwa Kiingereza. Kwa China huzuiwa kwa kiasi kikubwa na huonekana pekee kwenye hoteli za kimataifa na makazi ya raia wa kigeni, hivyo Wachina wengi hawawezi kuiona. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab amelaani kitendo hicho na kukielezea kuwa ni kuzuia kwa uhuru wa vyombo vya habari kusikokubalika. Hatua hiyo imekuja baada ya mamlaka ya Uingereza inayosimamia vyombo vya habari Ofcom kusitisha kibali cha shirika la habari la China, China Global Television Network CGTN, kurusha matangazo nchini Uingereza. Uamuzi wa Ofcom uliochukuliwa mapema mwezi huu ulikuja baada ya kubainika kuwa kibali cha CGTN kilikuwa kikishikiliwa kimakosa na Star China Media Limited.